Muziki umechangamka kiukweli, tunapokea nyimbo mpya karibia ndani ya muda mfupi sana, yani haipiti muda msanii mwingine anatoa ngoma, huyu anafanya hiki na mambo kama hayo. Kwa hiyo game imechangamka sana kiukweli. Harmonize tayari amekwisha achia video ya Sandakalawe, video ambayo alitease yeye mwenyewe kuna siku kwenye peji yake ya Instagram akasema kwamba mashabiki zake wampe comments 5,000 ataweza kuiachia hiyo video, na watu wakampa hizo comments na zikazidi, lakini hakuweza kuitoa. Ilikuwa juzi by the way. Sasa video imetoka leo wakati ambapo tunafahamu wimbo wake ulipata shida ya kuondolewa YouTube na kampuni ya Empire. Hawa ni wasambazaji, nilikufahamisha vizuri sana kuhusu story hii ambao ni kutokea huko nchini Marekani. Yaani kampuni hii ni ya huko nchini Marekani ingawa ina matawi pia huku Afrika. So wali file hiyo copyright claim kwa maana ya kwamba Harmonize alitumia baadhi ya vitu ama kuna vitu ambavyo vimesikika kwenye wimbo wa Harmonize kwenye beat of course, vimesikika pia kwenye wimbo wa msanii ama mteja wao ambao wao wanafanya kazi ya kusambaza kazi zake, au sio? Sasa wimbo huu umesharudi kwa maana ya audio ulirejea jana. Naona wameshamalizana huko, pengine kama kuna makosa yalifanyika basi wameweza kuclear na kila kitu kipo sawa. So sasa hivi audio ya Sandakalawe imerejea tena kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize na unaweza kwenda kuisikiliza kama kawaida. Sasa video imetoka leo, ni video ambayo Harmonize hajataka kuonyesha sura yake kabisa. Amekuja kuonyesha mwishoni sana. Kama unakumbuka kuna kipindi zilitrend sana picha ambazo zinamuonyesha akiwa amevaa maski usoni kipindi kile ameenda Nigeria. Nadhani ndio muda huu ambapo alikwenda kufanya video hii, yani katika kazi ambazo alizifanya ni video hii ya Sandakalawe. So kwenye video hii Harmonize anaonekana akiwa amevaa hiyo maski nyeusi, inamuonyesha tu macho, pua na mdomo. Sehemu nyingine yote imezibwa, lakini mwishoni kabisa mwa video ndo anaivua hiyo maski, unamuona Harmonize na sura yake kama ilivyo, au sio? Sasa ni video nzuri kiukweli kwa hiki ambacho amekiimba. Unajua sometimes ngoma ama muziki huo ama piano haunaga mambo mengi sana, hauna haja ya kuumiza story, sijui ionekane hivi na hivi. Asilimia kubwa ya videos nyingi unakuta ni kucheza sana, kwa sababu beat hizi zina mizuka hiyo ya kutaka watu wacheze na vitu kama hivyo. So Harmonize mbali na kwamba anaimba masuala ya kutaka kumtoa out mpenzi wake, ampe hela, masuala ya Sandakalawe sijui na vitu gani, lakini asilimia kubwa pia ameonesha namna ambavyo watu wanaweza wakavibe wakacheza wimbo huu. So kuna hizo style nyingi nyingi za kucheza humu ndani wamecheza pia, na sio yeye kacheza, ila dancers wengi ambao wameweka humu ndani ndio wameweza kuonyesha vitu kama hivyo. Lakini yeye kwa kiasi kikubwa ameonekana tu akiwa na hela, dola hizo anazimwaga na nini, na kuna sehemu, kuna moja sini amelala, amelalia dola hivi, alafu pembeni pia kuna mrembo huyo naye ameshika madolari ya madola na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni video fulani ambayo nzuri, nadhani amefanyia Nigeria kama ambavyo nimekueleza, na hata ukiangalia mazingira pia unaweza ukaona kitu kama hicho. Haina mambo mengi sana, zaidi tu ya watu ambao wameshiriki humu ndani, lakini pia matukio tofauti tofauti ambayo wameamua kutuonyesha humu ndani. So ni video ambayo naamini itafanya poa pia. Ukielewa Sandakalawe ni wimbo ambao ulipokelewa vizuri sana, reaction mastaa wengi kama Ray C wakionekana kuuzimika sana na wimbo huu. Na Ray C alisema kwamba yeye alipenda tu tangu siku ambapo Harmonize ameonjesha, ametoa kionjo ile siku alivyomtambulisha Angela. Tayari yeye ni miongoni mwa watu ambao walishaingia kwenye mapenzi mazito na wimbo huu. Na Ray C ameweka wazi kwamba yeye ni mtu ambaye anamsupport Harmonize. Kuna siku aliandika kwamba yeye anasupport Ntu ya Dili. Unajua tena masuala ya Ntu ya Dili ni msemo ambao ulitrend kutokea huko Mtwara Kusini huko, au sio bwana? So wimbo huu umetoka na sasa hivi naangalia hata namba ya views pia unapata views nyingi. Of course ni bado video imetoka mapema sana, lakini kwa dakika hizi za mwanzoni tayari watu wengi wamesha pata nafasi ya kuitazama. Ukielewa Harmonize naye ana kijiji chake ambacho kilikuwa kinamsupport karibia kwenye kila kazi anazozitoa. Audio kama nilivyokuambia imerudi, lakini pengine isingeweza kuondolewa, ingeweza kukimbia kwa maana ya kupata views. Pengine ingekuwa ishafika hata milioni 1, au sio? Lakini iliondoka ikiwa na views laki sita point something, kama na 43,000 hivi, ila tangu imerejea naona tena imeshaanza kupata namba hiyo kubwa ya views. So kwa masaa ambayo pengine ilipotea huku mtandaoni, labda ingekuwa imekaribia kufika huko kwenye milioni ama na kasoro hivi, vitu kama hivyo, au sio? Lakini imerejea, so mashabiki wataendelea kuburudika kwa kutazama audio, lakini pia video ambayo imetoka leo hii mapema sana. So far nilikuwa napitia pia reaction ya watu wa huku YouTube. Unajua watu ambavyo walikuwa excited pengine kusikia kazi hii ya Harmonize, kama yeye ambavyo walisema kwamba Siku anavyoonyesha hichi kionjo alisema kwamba huu ni wimbo ambao utahit, kwa sababu ile siku alipiga kidogo tu tayari watu waliweza kuimba naye. Ukielewa chorus yake ni rahisi sana, Sandakalawe Amina, Sandakalawe Amina. Huu ni msemo maarufu sana ambao pengine tumekuwa tukiusema ama tumekuwa tukiusikia pia, au sio? Kwa hiyo watu walikuwa excited pengine kuona atafanya nini kwenye hii video, maajabu gani ambayo Harmonize labda atayaweka humu kwenye video yake ya Sandakalawe. Na ndio maana hata kwenye sehemu ya comments hapa naona namna ambavyo watu wamereact pia wakizungumza kuhusu video hii. Sasa hivi ninavyozungumza imefika dakika 33, imepata views 36,000 ikiwa na comments zaidi ya 1200 huko, au sio? Kuna scene moja Harmonize mwanzoni kabisa anaonekana jibwa fulani, jibwa kubwa sana. Na siku anavyotease video hii alisema kwamba Manunu tell them, kwenye caption aliandika kwamba Manunu tell them. So hili jibwa ama huyu mbwa alimpa jina la Manunu. Unafahamu Manunu ni mbwa wa wema, unaona eh? So akatania kwamba huyu mbwa anayeonekana kwenye hii video akambatiza jina hilo la Manunu. Kwa hiyo kwenye hiyo video mwanzoni kabisa tunaona huyo mbwa anaonekana akiwa anabweka, lakini pia kuna sehemu mtu kamshika paka na nini. Ni vitu vingi sana ambavyo vimeonekana humu ndani vinavyokuvutia ama ambavyo vitafanya pengine uenjoy kurudia kutazama video hii mara kadhaa, au sio? Najua hata wewe pia utakuwa umepata nafasi ya kuitazama. Kama hujaitazama tayari ipo kwenye YouTube channel yake Harmonize. Nenda chukua time yako kaone hicho ambacho amekifanya. Niangalie comments tano tu za watu ambao waliziweka hapa. Watu wa kwanza kabisa kuna huyu anaitwa P Live aliandika watoto wa Mtwara mna fujo, the best video song ever. Kama umeangalia video zaidi ya mara mbili tujuane. Huyu jamaa amepata likes 66 na replies 9 za watu ambao nao wamekuja kureact kwenye comment yake. Goma kali balaa, nipe like nijidai basi. Anaitwa Bongo. Homegrown ya tatu hiyo ameandika this song is on another level. Rest in peace those who have not yet listened to this song. Kwa maana kwamba wimbo huu upo katika level nyingine. Anasema wapumzike wote ambao hawajausikiliza wimbo huu. Ya comment mbili za mwisho, huyo ameandika Wakenya mko huku ama bado hamjafika, Harmonize all the way, akaweka emoji za love. Ya mwisho anaitwa Balia ameandika jamani, leo mimi wa kwanza nahitaji japo likes. Anyway, hii sio maana sana. Huyu ameandika Konde Gang FC, let's make it number one. Unaona, so hizo ni baadhi tu ya comments ambazo watu wameziweka kwenye ngoma hii ya Harmonize. So far zinakaribia kufika 1300 ikiwa dakika 34 kuelekea 35 hapo. Utaelewa trending sasa hivi itakuwa imeshiba kazi nzito sana. Wasanii wengi wametoa kazi, Diamond, Alikiba, Harmonize, Zuchu pia na wengine wengi sana ambao wameingia trending. Kwa hiyo naweza kusema muziki umechangamka na inaleta vibe fulani nzuri sana kwa kuona tuna ngoma nyingi za kusikiliza, au vipi bwana? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.